Lazima nitoe majibu ya kimungu kwa kanisa, kwa mataifa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Yaani mataifa hawana majibu baadhi ya mambo. Sisi tuna majibu ya kuambia wao kwa sababu tunaye Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Niambie, Naamani alipopata na ugonjwa wa ukoma akamtafuta Elisha yuko wapi? Kwa sababu Elisha ana majibu ya kimbingu. Alipoenda pale akapata uponyaji. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Babeli ilipochanganyikiwa mafumbo magumu, akatokea Danieli sema, mimi nina majibu ya kimbingu, akawapa majibu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu baada ya mfalme kukosa majibu kila kitu kwenye ndoto, akamwita Yusufu, ana majibu ya kimbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa ni lazima tuwe na majibu ya kimbingu kwa mataifa. Bwana asifiwe sana. Sio mtu anakuambia wewe mpendwa, mimi naumwa, kafe. Unaumwa, kafe. Hutaki kuokoka, nikwambia okoka, kafe. Tumepewa mamlaka kwamba utaweka mkono. Jamani, amina. Lazima uombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna washirika wengine, yaani Mungu tu amemruhusu mchawi kwamba mguse hiyo siku, na jamaa amemuona mchawi, yaani amekabwa kaba wewe, yaani amemruhusu tu Mungu kwamba nenda kamjaribu yule pale. Kajamaa kamekabwa kabwa, akiamka asubuhi nakwambia baada ya kutoka usingizini yuko tu hapa. Baba, baba, nakwambia Mungu wangu ua. Yaani huyu ua, ua, ua. Sitaki nimuone nikifika asubuhi. Wewe akiua utadaiwa damu yake. Mpende adui yako. Jamani, amina. Ukamshuhudia roho ya uchawi mtoke, maana hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za ua ua, wewe ulipokuwa unafanya dhambi Mungu angekuua ungekuwepo sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutoe majibu kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. CASFETA, amina. Sikiliza nikwambie, pale Mkwawa kuna tetesi zipo kwamba karibia na mitihani ya UE kuna karoho kama mauti kanatembelea. Sasa sisi wana CASFETA lazima tuwe na majibu juu yao kwamba huu mwaka hamna mtu kufa. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wangu, amina. Namalizia baba, namalizia, ni majukumu tu haya. Namalizia kazi nyingine kuhubiri Injili. Utasoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, kuhubiri Injili. Kuna watu wanasema kwamba mimi sio mwinjilisti wala mimi sio mhubiri. Kwa hiyo tangia uokoke hajawahi mshuhudia mtu hata huyu. Eti kile sio mwinjilisti, sio mhubiri. Wewe, yani kila mtu amepewa agizo. Jamani, amina. Lazima umshuhudie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata unakuta jamaa lina kitambi kikubwa, yani inakunia hapa. Inakunia hapa kitambi. Alafu Mungu anakuambia mshuhudie huyu. Wewe. Eti kisa tu umbi lake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimalizie sasa. Unajua ndio maana Paulo alihubiri Injili siku tatu, kajamaa fulani kakahisi usingizi kautiku, kakaanguka, kakafuata we, bado naendelea, amka usingizini, kakashtuka tena. Yaani nakwambia Injili ni tamu. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani hivi ndo nimemaliza sasa. Kamati yangu kuu nawaheshimu sana, lakini samahani kwa sababu niko nje ya makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie kwa kusema hivi kwamba Yesu Kristo ndiye mjenzi mkuu wa kanisa. Yaani wewe nikutie moyo ya kwamba ndani yako unaye Yesu. Hata Freemason jipange vipi, hata Illuminati jipange vipi, hata wachawi wajipange vipi, hata mapepo yajipange vipi, na kuambia hivi, ndani yako kuna mbabe wa wababe. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Yesu aliyemshinda shetani. Tunaye Yesu ambaye mapepo yanamkimbia. Tunaye Yesu ambaye anatisha. Kwa hiyo usiogope vitisho vya wachawi. Unajua wengine ni wachawi, anakuambia we, yaani kikunyoshea mtu mkono hivi asubuhi huamki. Yaani hata usiogope. Jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Sasa namalizia kwa mfano huu. Baada ya kutoa mfano tutasimama tunamuomba Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa ni bosi. Huyo bosi alimwajiri mfanyakazi. Alikaa muda mwingi sana yeye ya kumlipa mshahara. Alimwambia ya kwamba tafadhali, nasafiri naenda Dubai, sikupi mshahara wako, ila nikirudi, yaani nikirudi tu kitu ambacho nitakukuta nacho itakuwa mshahara wako. Na alikuwa ni bosi mwenye hela nyingi sana, magari ya kifahari sana, vitu vya thamani sana. Sasa jamaa yule changanyikiwa kwamba kwa siku nayorudi atakaponikuta, yaani kwa mfano kama ndo ile ndo boksi la hela milioni.
Na mabilioni, akimkuta akishika hizo hela, basi ndio mshahara wake anaondoka nazo. Jamani, amina. Nakwambia jamaa alipewa kazi ngumu sana. Alipewa kazi ngumu sana. Alipoondoka tu bosi kusafiri, jamaa akaanza mawenge kwamba sasa hapa yamkini bosi anarudi muda huu. Akakimbia kwenye sanduku la hela, akakaa hapo, bosi akija nikute hapa hapa. Akakaa wewe usingizi, akasema bosi aje. Akaamka, akakimbilia kwenye magari ya thamani sana, akakaa juu kabisa, akasema bosi akija atanikuta hapa, gari linaondoka nalo vijijini. Akakaa, bosi aje. Akakimbia akaenda kwenye mafahari, yani kwenye vitu vya thamani sana, akatulia pale akakaa. Yaani amekaa sana kwamba bosi njoo, bosi njoo, bosi njoo, bosi njoo, haji. Sasa ubinadamu kamuingia kwamba aisee, nimechoka, ngoja niendelee na maisha mengine. Huyu jamaa kapata ajali huko, kwa hiyo mimi ngoja niachane na ahadi zake, niendelee na shughuli zingine. Jamani, amina. Nataka niseme nini? Bosi wetu ni Yesu. Jamani, amina. Amesema naenda mbinguni kuandalia makao, nilipo nanyi mtakuwepo. Cha muhimu sana, amesema siku yeyote atakuja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Yaani yule ambaye atautunza utakatifu, jamani amina, ndiye ambaye ataondoka naye. Jamaa baada ya kukaa bosi aje, kukaa bosi aje, akaamua siku moja kwamba ngoja niende wanako lalaga kuku nikafanya usafi. Akaenda we, kafanya usafi, katoa sijui mavi ya kuku huyo kwenye kisahani, kaenda zake taratibu. Kumbe naenda kwa kasi, kaenda zake kwa kasi sana. Yaani ile anafungua mlango pa bosi huyo asema ehe, hapo hapo tulikubaliana kwamba siku nitakayokuja mimi kitu ambacho nitakukuta nacho ni mshahara wako. Mbona malizi ni mshahara? Akasema bosi wangu, samahani, maana ana kinyesi cha kuku atapeleka wapi sasa? Yaani hata shilingi 100 kupewa hata siku moja. Akalia kwamba bosi, samahani sana, yaani nilikusubiri wewe. Baada ya kuona hauji nikamwambia nifanye usafi, sema ni makubaliano, nitakachokukuta nacho hicho hicho ndio mshahara wako. Alilia sana, alilia sana. Bosi akaamua kumfukuza pamoja na mavi ya kuku, akapotelea vijijini huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame.